Askofu wa jimbo letu Katoliki Moshi, mpendwa na mheshimiwa sana Padre Jerome Silayo, mwenyekiti wa UMAWATA Jimbo Katoliki Moshi, mpendwa Padre Cleophas Bosi, mkuu wa shule yetu ya Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, mpendwa na mheshimiwa sana Baba Paroko Evans, paroko wa parokia yetu ya Maua, mpendwa katibu wa Baba Askofu, wapendwa walezi wa seminari ya Maua, wapendwa waalimu, wafanyakazi, majirani, wanafunzi na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. All the time.
God is good.
Basi Mungu ni mwema, ndio maana tuko hapa. Nina mambo matatu mafupi kabisa. La kwanza ni shukrani. La pili litakuwa utambulisho wetu kama shule ya Kikatoliki, na la mwisho litakuwa umuhimu wa elimu, tena elimu fungamano. Nianze na shukrani. Shukrani kwa Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, akatupa wajibu, kila mmoja wetu wajibu wa kutimiza. Na ndiyo maana shule ikawa ipo hapa, na kutokana na wajibu huo tunamshukuru Mungu kwa kubariki shughuli zetu na yale ambayo tunayafanya. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Tunamshukuru kabisa kabisa Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kwa upendo wake, kwa majitoleo yake, kwa sadaka zake, kwa sala zake. Baba Askofu ana mambo mengi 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 kabisa, na hata wale mlioomba kwamba awe anakuja mara kwa mara haitawezekana, maana na watoto wengi. Lakini tunachomuomba, hata kama hawezi kufika, asitusahau katika sala zake, katika sala zake. Hilo nafikiri hata ombi letu ataendelea kulifanyizia kazi. Tunamshukuru. Tunashukuru umoja wa mapadri wa Jimbo Katoliki Moshi chini ya uongozi wa kiongozi wetu Padre Jerome Silayo kwa mshikamano, kwa mapendo, kwa majitoleo yao kwa shule hii tangu ilipoanza. Baba Jerome, kama kiongozi wa mapadri, tunakupa shukrani na tunaomba ufikishe salamu zetu kwa ndugu zetu mapadri na kuambia kwamba tunawashukuru kwa yote. Tunamshukuru pia kwa namna ya pekee Padre Cleophas. Ameanza kipindi kigumu na ameendelea kupambana. Uongo kweli?
Kweli.
Basi tumshukuru, tumpigie makofi kwa mapambano. Tunawashukuru walimu wote, tunawashukuru vijana wote na wanafunzi wote kwa kuitikia wito huo wa kuwa hapa. Hamko hapa kwa sababu ambayo si ya msingi. Hamko hapa bure. Kuna lengo timamu na lengo muhimu na thabiti la kuwa hapa. Kwa hiyo hilo daima lisipotee katika akili zetu. Wote tunawapa shukrani katika nafsi zenu. Kila mmoja katika nafsi yenu tunawapa shukrani na Mungu azidi kuwabariki. Baada ya kumaliza shukrani, ninaomba niongelee kuhusu kwa kifupi tu uthibitisho wa shule ya Kikatoliki, Catholic Identity. Duniani leo hii kuna changamoto kubwa kabisa ya utambulisho wa Kikatoliki. Na sisi hapa Lombeta tukiwa mstari wa mbele katika kuonyesha ule uthibitisho wa Kikatoliki, imani thabiti, sala, nidhamu, maadili, basi shule yetu itakuwa ni shule ya mfano, itakuwa zaidi hata ya seminari. Uongo kweli? Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Basi ngeuke mwenzako mwambie ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Mwambie tena.
Ahadi ni deni.
Tunaona dunia leo ina mambo ya ajabu. Ukatoliki unayumba. Kuna changamoto kama tunavyosikia pia katika vile vitini vya sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi. Basi tumwombe Mungu aendelee kutupa ujasiri na uthubutu wa kutetea imani Katoliki, si kwa maneno tu, bali kwa sala, kwa imani, kwa nidhamu, kwa majitoleo, ili Mungu aweze kupata utukufu na wokovu wa wote.
La mwisho, umuhimu wa elimu. Mwambie mwenzako umuhimu wa elimu.
Umuhimu wa elimu.
Sasa kuna chuo kikuu kimoja kule Afrika Kusini, kwenye bango unapoingia kama mlivyoandika hapo, sala na kazi na elimu. Pale Afrika Kusini wameandika, ukitaka kuharibu nchi, ukitaka kuharibu nchi usitumie silaha wala mabomu, tumia ujinga. Tumia nini?
Ujinga.
Ujinga. Ujinga ni dhambi. Kwa hiyo watu wakishakuwa wajinga kwenye nchi hiyo, nchi haitakuwepo. Haitakuwa tena na maendeleo endelevu, haitakuwa na amani. Kwa hiyo naomba hilo lisipotee kichwani mwenu. Nimalizie basi kwa kuwatakieni nguvu kama Baba Askofu alivyosema, kaa soma masaa 3, jiwekee mkakati wa kusoma. Tulipokuwa tunasoma sisi seminari kule Kilema chini, kwa tunaomba novo nzuri, unasoma kila wiki, unahakikisha unasoma novo moja, maneno mapya yale, unachukua kalamu na daftari unaandika, unajifunza new vocabularies, new terms, unafanya discussion, maana huu ndio ule umri wa kudaka mambo. Sasa shetani akikuingia utadaka maovu, lakini Roho wa Mungu akikujazia mapaji yake utadaka mambo mema. Tunawaombeni na kuwasihi, bado mna nafasi kubwa kabisa kujifunza elimu iliyofunganishi, elimu inayoimarisha akili, roho, mwili na utashi, ili siku moja tuweze kuwa ni watu wa pekee kabisa. Mparoko wa Maua na Padri Jerome pia wamesema tunaweza tukapata pia Division 1. Uongo kweli? Wale wa Maua wanaokuwa kati ya shule 10 bora, walezi wao wako hapa. Hivi Maua ni mbali, ni mbali sana. Ndio maana namuomba Padri Cleophas daima apeleke walimu waende kule na mababa wa Maua, msiache kuja hapa, mtuambie ni nini hatufanyi vizuri, mtuganjie. Huwezi kukaa karibu na waridi alafu wewe unaendelea hunukii waridi. Tunawaombeni chonde chonde, tufanye ushirikiano mwema na shule na seminari yenu iliyo bora katika shule nyingi, na sisi basi tuweze kuwa pia wazuri katika elimu, katika maadili na katika kumfuata Mungu. La mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, msiache pia kumwomba Mungu katika shule hii muweze kuwa mapadri. Wito wa upadre na utawa. Wangapi wanataka kuwa mapadri hapa? 1, 2, 3, 4. Basi Padri Cleophas, naomba uandike hawa majina yao. Mnacheka? Sio mnacheka, ataandika hayo majina. Sio tu kuproduce professionals, Catholic professionals, nataka kuproduce mapadre. Ukienda kuangalia duniani leo hii kuna watu bilioni 9, bilioni 9. Lakini mapadri walioko duniani leo hii ni 406,000. Ni wachache kabisa. Haya, ni wangapi wanataka kuwa watawa? Wanyoshe mikono. 1, 2, 3. Naomba Padri Cleophas uendelee kuandika majina. Ukidanganya, semeni ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Basi Mungu awabariki, awaimarishe katika nia njema na azidi kuwalinda. Tumsifu